Naitwa Dr. Alex David Mhagama, ni mkurugenzi wa kampuni ya Veridoc Tanzania Limited. Ni kampuni ya tehama, tunajenga mifumo ya tehama, hususani kwa faida ya maonyesho haya tunaweka alama za utambuzi na usalama kwenye bidhaa na nyaraka. Kama unavyofahamu kwamba haya ni maonyesho ya bidhaa za viwanda, na kama unavyofahamu pia kuwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu amefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha tunapata masoko ya kutosha nje ya Tanzania, ikiwepo ukanda wa Europe na nchi za Mashariki ya mbali pamoja na China. Tanzania tunasherehekea miaka yetu 61 ya kupata uhuru. Tumepiga hatua kubwa sana katika nyanja mbalimbali. Serikali imefanya kazi kubwa sana kuanzia awamu ya kwanza mpaka ya sasa katika kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa viwanda, na ndio imekuwa wito wa serikali yetu kuwawezesha Watanzania kufanya uwekezaji wa viwanda. Na si hilo tu, lakini tumetoa wito hata kwa wawekezaji wengine kutoka nje ya nchi kuja hapa kufanya uwekezaji katika tasnia ya viwanda. Sasa rai yangu mimi ni hii hapa kwamba Tanzania kama miongoni mwa wanachama wa SADC na maazimio ya SADC ya mwaka 2018 19 ilikuwa ni kwamba sasa tuuziane hizi bidhaa, kwamba soko hili la population takriban zaidi ya milioni 300 ni letu. Ina maana bidhaa sasa za Tanzania zina soko kubwa hata tu Afrika, achilia mbali Europe na Ulaya. Ni wakati mwafaka sasa tujaribu kuangalia teknolojia zipi sahihi ambazo zitaenda sambamba na hizi bidhaa zetu ili bidhaa zetu zipate kibali, zipate kuaminika. Lakini hapo hapo tukitengeneza trust katika hili soko la SADC, trust katika soko la Europe na trust katika soko la Mashariki ya mbali. Kwa hiyo wito wangu mimi na wasihi sana wa Tanzania, tuendelee kuzalisha, tuendelee kuzalisha kwa wingi lakini kwa ubora, lakini tuangalie teknolojia. Teknolojia inaweza ikawa ni mkombozi kwako, ikakusemea wewe kama una bidhaa nzuri, huwezi ukawafikia watu milioni 3, milioni 300 ukiongea wewe mwenyewe, lakini taarifa na ubora wa bidhaa zako ukaziweka kwa QR code ya Veridoc.
Lakini tumekutana na Dr. Alex wa Veridoc ambao wanahusika na mambo ya kidigital ambayo wanataka na tumeshaingia nao kwenye mazungumzo, wanazichukua hizi bidhaa wanaziingiza kwenye mfumo wa ki digital. Kwa hiyo mtu popote anaweza akimulika tu kwenye ile kodi kama ambavyo mtaziona taarifa zetu zote zinaingia, mtu anaweza akaziona popote ambapo bidhaa zetu zimeenda. Bidhaa ambayo haitakuwa hivyo si ya kwetu. Ya kwetu sisi itakuwa na hiyo kodi ambayo ni kama ulinzi na ni mlinzi mkubwa, lakini ina maana bidhaa zetu zitakuwa authentic au halali ndani ya macho ya mlaji, sababu ataona bidhaa zote na maelezo hata sahihi iliyowekwa na sisi, kitu ambacho mtu mwingine hawezi kufanya. Kwa hiyo watu wa digital kama Veridoc ni muhimu sana kwa biashara ya kileo.
Lengo kubwa ikiwa ni kuweza kuwapa awareness kwa matumizi ya QR code katika wajasiriamali na taasisi mbalimbali ili kuweza kulinda bidhaa zao na nyaraka zao. Kumekuwa na wimbi kubwa la uchakachuaji wa bidhaa na ni ngumu kuweza kutambua na kuthibitisha bidhaa unayoila kwa macho kwamba ni bidhaa halali na imetoka kwa mzalishaji ambaye unamlenga. Lakini kwa kutumia teknolojia yetu ya kuweka alama ya QR code ya Veridoc, Global Tanzania, unaweza ukaverify ama kuthibitisha kwa urahisi kabisa kwamba bidhaa ulionayo ni imetoka kwa mzalishaji halali na bado muda wake wa matumizi haujaisha na imezalishwa lini na vitu vyote ambavyo vilivyomo humo ndani ambavyo vinaweza vikakufanya wewe vikakuthibitishia kwamba bidhaa ulionao ni salama na ni halisi na haijachakachuliwa. Kwa hivyo basi niwatake wajasiriamali wote ambao wanapambana kuzalisha bidhaa nzuri na zenye ubora waweze kuweka alama hizi za utambuzi ambazo zitamfanya mlaji wa mwisho aweze kuwa na uhakika na bidhaa ambayo anaipata.
Sasa tumekuja hapa, tumejua kabisa hapa ndio kitovu ambapo tunaweza tukaonana na wazalishaji wengi wa bidhaa za viwandani, ili sasa tuweze kuona sisi kama kampuni ya TEHAMA tunatoa mchango gani katika mnyororo mzima huu wa kupeleka bidhaa zetu za Tanzania nje ya nchi. Sisi tumekuja na teknolojia maalum ambayo ni ina ubora wa juu na ina usalama mkubwa. Lakini pia teknolojia hii ina sifa ya pekee, imempa nguvu kubwa mlaji wa mwisho ambaye ni mteja kuweza yeye mwenyewe pasipo kutegemea mtu wa tatu au third party kuthibitisha kwamba hii bidhaa anayoinunua ni hakika imetoka Tanzania. Na teknolojia yetu imeenda mbali, si tu kwamba itaonyesha hii teknolojia imetoka Tanzania, itaonyesha imetoka mkoa gani, wilaya gani, kijiji gani, kiwanda gani, na mmiliki ni nani, na namba zake za mawasiliano ni zipi. Sasa hii ina faida kubwa sana kwa bidhaa ambazo zitatoka Tanzania kwenda nje ya nchi. Faida zake ni kama zifuatazo. Ya kwanza, tutakuwa tumetengeneza imani kubwa kwa wadau au walaji wa nje kwamba hakika hizi bidhaa wanazoziangalia zimetoka nchini Tanzania. Hilo la kwanza. Lakini la pili, huyu mzalishaji sasa, kwa sababu tayari nembo yake na bidhaa zake ameshaziwekea alama ya usalama na utambuzi, atakuwa sasa amelishika soko lake na atakuwa amecreate trust kwa walaji kwamba bidhaa yake haiwezi kudukuliwa wala bidhaa yake haiwezi kwa namna yoyote ile ikabadilishwa matumizi au nembo yake haiwezi kutumiwa na mtu mwingine kwa ajili ya kumuingilia sasa katika soko lake. Kama unavyojua nembo yako mtu mwingine akiitumia, wewe hapo unakuwa umepata ushindani usio wa lazima. Kivipi? Ni kwamba mzigo mkubwa utaingia sokoni ambao kutoka kwako, lakini pia mzigo huo unaweza ukaingia ukawa umekosa vigezo vya ubora wa bidhaa yako, na endapo mlaji atadhurika, lakini bado lawama itakuja kwako, kwa sababu yule aliyepeleka mzigo mwingi hajulikani, ni kwamba amechakachua nembo yako. Sasa unaona kwamba mfumo huu sasa utakulinda, utalinda soko lako, utakulinda na wewe dhidi ya madhara au tuhuma ambazo zinaweza zikahusishwa moja kwa moja kwako, lakini wewe huhusiki. Lakini la pili ni kwamba unapata ushindani usio wa lazima, ni kwamba unakupunguzia faida, kwa sababu sasa wewe labda soko lina mahitaji ya pisi labda milioni 1 ambazo zote ungeziuza wewe, lakini anatokea mjanja, kwa sababu bidhaa yako sasa inauzika, anaingiza na yeye pisi 500,000. Kwa hiyo unaona hapo unakuwa umepata ushindani ambao si wa lazima, lakini wewe unalipa kodi, wewe unafuata taratibu zako, mwenzako tu ameingiza bidhaa sokoni kinyemela bila kufuata taratibu ambazo zinastahili.